Hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare leo kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Siku fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana ndio siku ya leo. Leo nipo Bujumbura, nipo na Sandra Tchura, mmoja kati ya madada fulani hivi kabisa ambao ukizungumziaga trend huwezi ukakosa kuwataja. Leo naishi naye, nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu machache tu kuhusiana na kitu ambacho pengine utakuwa ulikuwa haukifahamu kutoka kwake. Habari ya kwako?
Poa sana.
Salama upo?
Ya, salama.
Nafikiri ndo mara kwanza kabisa unaonekana mbele ya skrini ya kamera zetu, lakini pia kwa watazamaji wetu hapa angalau wangetamani kufahamu labda Sandra ni mtu wa aina gani, ni mdada wa aina gani kwanza kiuhalisi?
Sandra ni dansa, Sandra ni rapa, Sandra ni mtoto mpole, Sandra ni mtoto mpenda watu, Sandra ni kila kitu kizuri.
Aha.
Yeah.
Kwa Sandra ni tafsiri ya kitu kizuri. Sawa bana, lakini pia kitu ambacho unakuwa unajishughulisha nacho tuseme mara kwa mara tu hivyo, inakuwa ni kitu gani kwanza uhalisi?
Hiyo.
Kitu ambacho labda unakuwa unajishughulisha nacho mara kwa mara, kitu ambacho labda pengine kinafanya watu wakufahamu kwamba Sandra ni mdada fulani hivi.
Kazi yangu kweli. Kazi yangu kudensi, kurap ndio natumana watu wananijua. Sandra ni nani? Yeah.
Una dance, una rap. Tukikaa labda kwa upande wa dancing, unaweza ukawa labda ulianza lini kwanza kwa kuelewesha tu kwa machache?
Dance nilianza nilikuwa mdogo sana, nilikuwa na miaka 6, 7. Yeah.
Kwa ushawishi wa nani labda watu wanaweza wakapenda wafahamu hilo, labda nani ambaye kidogo anaweza akawa kama alikushawishiki kipindi hiko unaanza anza?
Hamna mtu aliwahi kunishawishi. Yaani nimejikutaga tu niko hivi. Yeah, sababu maisha kuna talent yenye unaweza ukajifunza na nyingine umezaliwaga nayo. Kweli mimi nimezaliwaga hivi. Yeah.
Unaitwa Sandra au Nachura na yenyewe ni jina lako au ni la kuongeza?
Nipo na lingine jina Chura, ni nyimbo ya mwanadada mmoja hivi Snura wa Tanzania aliimbaga ikavuma. Sasa kipindi nilikuwa niko Uvira nikaicheza sana ikavuma mpaka nikaenda huku watu Sandra, nikaenda huku watu Sandra, Chura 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 Chura. Basi ya zamani lakini nilikuwa nachukia yani nikikushika tu kinitio jina tunapigana, lakini ya nikaona basi.
Sasa hivi ni brand na unajisikia raha.
Chura washakuwa wengi sana, naona kwenye mitandao ukiandika Chura tunakuwa wengi.
Aha.
Yeah.
Watu ambao labda wanatumia picha zako au ni watu tu kawaida wanajiita Chura?
Kuna wenye wanatumia picha ni wadogo, lakini wengi ni machura tu.
Chura Chura tu wanaongeza hiyo. Sawa bana, kwenye jina lako hili la Chura ni kitu gani ambacho pengine utakuwa umeshawahi kukutana nacho na kikakukosha kupitia brand yako?
Kwenye jina langu la Chura ni kwa sababu mimi najua hilo Chura, yaani ukisema Sandra Chura watu wote wanajua ni mtu mmoja tu, hatuko wawili. Ndio chenye napenda hiyo Chura, sababu wale watu walifanyaga vizuri sana kunitofautisha na watu wengine. Yaani ukisema Sandra, wa Sandra ni wengi sana. Lakini ukiongeza Chura, mimi ni mama wa machura wote wa duniani.
Sawa bana, naamini kwamba we ni mtu mkubwa sana na ni mtu mzito kwenye style hizi za kudance dance. Utakuwa umesha labda angalau kupiga hatua gani toka uanze kudance mpaka kufikia hapa, labda kuenda sehemu?
Kwenda sehemu sijawahi toka ndani ya nchi ya Burundi au ya Kongo, ndio mafasi nishagafika tu, lakini kwa imani najua kila kitu ni taratibu, sababu ndoto yako tangu kwa utotoni kama uliipangaka lazima ifike, sababu hata pa kwenye nafika nilipapanga nikiwa mtoto. Ya, nilijua kama kweli nitafanyikiwa, nitafika hapa, Mungu atanisaidia na kule ambapo natamani kufika, sababu mimi naambiaga Mungu ndoto yangu mimi niishi Ulaya. Kweli rafiki yangu,
Unahisi labda kitu gani ambacho labda kinakuwa kinakufelisha kwenye kuishi Ulaya?
maisha Ulaya kweli hayako sawa na ya huku. Yaani hata ukiwa maskini. Nishawahi kutana na wastaa kama jana nilitumika stage na Rayvanny, Harmonize aliwahi kuja Goma, Koffi, na nani, Diamond zamani Uvira, yani na hajakuwa na Mungu hajambariki kama hivi. Zamani ile kipindi msikia mafujo mafujo ya siwezi nikakumbuka ni wengine sasa ni wasanii, Mr. Champagne naye ni sanii mstari.
Sawa bana, asilimia kubwa watu ambao wanakuwa wanapenda mziki au wanakuwa ni wafuatiliaji wa mziki wa hapa lakini pia hata wa nje, wanakuwa na vitu fulani hivi kabisa ambavyo huwaga wanavichunguza kutoka kwa watu hao ambao wanaweza wakawa wahusika. Wewe ni mmoja kati ya watu fulani hivi kabisa ambao ukiangalia kimtandao ni kama unakuwa na nguvu kubwa sana. Labda inakuwa inatokana na nini kwanza tukienda kwa upande wa TikTok?
Kwa kupenda kazi, ukipenda kazi yako yani hutochoka.
Na kama hiyo kazi ndo inasababisha wewe unaishi, hauwezi ukachoka kazi yako, inabidi uwe tu na nguvu. Inabidi ni nguvu zisikose. Mimi natumikaga, unaona hapo pale mbele natumikaga ni mpaka hata majirani wa nani natetemeka na kunywa maji mengi. Unajiuliza huyu mtu TikTok anamlipaga, yaani utajiuliza mengi sana, lakini ndio hizo nguvu natumikisha.
Kwenye kufanya challenge. Sawa bana, Sandra ni msanii, lakini pia tofauti na kuwa msanii kimaisha, kikawaida tu unatakiwa uwe na vitu fulani hivi ambavyo pengine vinaweza vikawa vinakutofautisha na watu wengine. Mtoto yupo hapa, mtoto wangapi labda, na una watoto wangapi mpaka sasa?
Mimi ni watoto watatu wanawake.
Wote wanawake. Huyu hapa anaweza kaa kama wangapi?
Huyu ndo watatu wangu wa mwisho hapa nimemaliza
Aha. Kwa wengine wapo wapi labda kusema hivyo?
kwa baba zao.
Sawa bana. Kitu ambacho nimekiona kwa upande wako ni kama unakuwa na ukaribu fulani hivi na Mr. Champagne. Labda ilitokeaga wapi kwanza kwenye kuanza kusogezana karibu?
Mr. Champagne ni rafiki yangu tangu zamani na TikTok haijawahi. Tena hicho kipindi kweli tulikuwa marafiki. Ndio maana unaona tuliachanaga bila tatizo. Mimi nikaenda Kongo, yeye akabaki huku na nimerudi tena akanipokea. Ya, ule ni mtu, ule ni damu kabisa. Ule ni mtu mzuri sana. Ya, ni rafiki yangu.
Na mnapokuwa mnafanya labda hizo challenge mnakuwa mnalipana au inakuwa ni ile namna tu ya kutaka kuleta vibe, kuonyesha watu kwamba kuna kitu ambacho pengine mnaweza mkawa mnacho?
Kwa heshima ya kazi, sababu na yeye mwenyewe ni star, anajua maana ya kazi. Ya, kuna ile analetea mtoto, anamletea kabisa, mwenyewe naona anafurahi. Na kuna muda mwingine mimi mwenyewe nafaa kwa kujituma, sababu ni rafiki yangu, inabidi nimsupport. Ya, inabidi nimsupport.
Natoka labda ukutane na Champagne, ni vitu gani ambavyo labda utakuwa umeshawahi kukutana navyo kama connection hivi kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao pengine wanaweza wakawa na ukaribu naye?
Connection zipo, alafu sinaga stress kama niko naye, sababu ni mtu mchangamshi sana, yani ana makelele. Usimuona, yani ndio hivyo tu ndo anaishi. Mimi nikiwa naye napenda, anakuwaga yani hawezi kuwa na stress, hawezi kukasirika. Basi.
Sawa bana, Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare leo kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachensky Vuruge. Sandra Tchura ni moja kati ya madancers fulani kabisa ambao nazungumza nao kwa siku ya leo. Umesema kwamba hauna mtu ambaye pengine anaweza akawa alikushawishiki kipindi kile unaingia kwenye game ya kwanza kudance. Labda mpaka sasa ni madensa gani ambao kidogo unafanyaga ukiangalia tu kwa kuwatazama unasema kwamba huyu angalau mimi naweza nikatamani niwe kama yeye?
Mimi natamani wewe kama mimi, gisi natumikaga, yani unajua mimi kama ni kutumika nishakatumika, ni ile tu basi bahati sijapata ule mtu wa kunishika aone thamani ya kazi yangu, tutumike anifikishe pale ambapo natamani kufika. Sababu huku kwetu Afrika watu wengi wanajua kama unaweza kupatia mtu, yaani watu hawajui maana ya talent ya mtu. Wanajua ku talent ya mtu ni kuimba muziki, yani ukicheza unakuwa malaya. Lakini kama sisi muziki hauwezi kukua bila dansa. Unaona? Yaani ni lazima.
Kwa hiyo inakuwa ipo hivyo.
Sijui kwa nini wanatuzarawaga. Basi sheri, sijui kwa nini wanatuzarawaga, lakini najua kama na sisi pia tukipata management tunaweza tukalisha mafamilia nyingi na tukafanya vitu vya maana sana. Basi kwa nguvu za Mungu tuko tu, hata kama hatuna yeye.
Uko tu. Yes, lakini pia natamani kufahamu kwa upande wako kwenye changamoto sasa. Umeolewa, una mtoto, tuseme labda una watoto, lakini pia una mume. Labda mume anakuwa anaichukuliaje hii labda kwenye kutoka hapa kwenda kwenye shughuli zako za kawaida? Kipindi kile labda mnakutana kwa kusema kwamba kidogo natamani uache, tuingie moja kwa moja kwenye ndoa.
Mimi sina mume, mimi niko single. Yeah, ndeza nikawa na mpenzi, lakini mume ni ule ambaye unaishi naye mnyumba. Yeah, ni nini?
Au hata mpenzi mwenyewe haijawahi kutokea labda anasema kwamba
Unajua mimi nishagapita kwenye mahusiano ya mapenzi ya watu wengi sana wane. Alafu wanawashaga nikosea sana wengi bila tatizo. Kwa hiyo mimi hapa unaniona nishaga kwa mafu mafu kama unaijuaga sijui. Yaani
haujali
amna siko tena kuruhusu mwanaume mimi yani ani intimidate
kutawala kama
kunitawala.
Inakuwa ipo hivyo. Nyumba kubwa hii hapa lakini unaishi wewe.
Tawale kama ukiwa na hela zako.
Nyumba kubwa lakini unaishi peke yako.
Ndo maisha ndugu yangu.
Weke nini?
Amna, mimi sinaga upweke na niko na TikTok. TikTok utakuta mambo mengi sana. Tena ukienda kwenye kuna mtu anamtaka ku TikTok umbea wa moto. Hapo siwezi nikakuwa na uvivu.
Lakini mara nyingi unapendaga kufanya kitu gani ukiwa uko free, labda mtoto analala, upo peke yako mfano?
Napenda kutafuta masta kabambi wa TikTok, nione wao walifanya kazi gani na mimi nifanye ni represent huku Burundi kwetu wala Kongo. Ya, ndo vitu vyenye nazoea fanya sana. Ni vile tu mimi sina vitu vyenye vinaweza kuwa vinanisaidia kama makamera, watu wa kunipodoa, lakini kweli nakuwaga niko na mind nyingi sana za kufanya kazi.
Umetokea kwenye show ya Rayvanny kama mwalikwa, sijui niseme rasmi au ni mwalikwa tu pengine ambaye anaweza akawa amehusishwa na mtu mwingine, au ili kuaje kwanza kwenye kukucheki mpaka utokee pale? Maana naamini watu ambao wameperform pale ni miongoni mwa watu ambao pengine wanaweza wakawa wametafutwa. Kwenye kukutafuta sasa, wewe labda unaweza ukawa umeongea na nani?
Mimi niliongea na aliyemleta star, sababu siwezi nikajisifia mimi naongeaga na Rayvanny, kweli sina bahati. Niliongea na mtu ambaye alimleta, akanipa kazi, nikafanya kazi. Yeah.
Malipo kama kawaida.
Yeah.
Na uwaga labda ili utokee kwenye shughuli ya mtu yoyote hususan hizo shows, unakuwa una charge kama kiasi gani cha pesa hivi?
Inakadiliana na kazi na muonekano wa kazi itafanywaje. Yeah, hapo ndo najua naweza nikakwambia, lakini siwezi nikasema mshahara hapa ndugu yangu.
Inakuwa ni ngumu. Lakini pia unakuwa unawaangalia watu ambao pengine unataka kufanya nao kazi, au unakuwa uangalii tu twende twende. Msanii akitokea sehemu yoyote ile labda mnafanya, au unaangaliaga na ukubwa wa jina la mtu.
Mimi nikisikia kweli kazi yako naikubali, nitafanya kazi. Uwe star kabambi, uwe star mdogo, uwe star mnene. Mimi nikisikia nyimbo yako ni nzuri, mimi naifanya.
Kwa nini utaje Kongo kipindi uko Burundi kwenye show ya Rayvanny? Kwa kusema kwamba labda watu wetu kule Kongo sijui wanateseka.
Nikuulize, Wakongo na Warundi wako na tatizo?
Hawanaga tatizo.
Kwa nini tusichangie kulia pamoja kipindi majirani huko wanakufa?
Sio mbaya. Kwa hiyo uliona labda upitishe ujumbe pale pale.
Ile maumivu niko nayo kwa sababu kipindi hiki watu kule kweli Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Nimependa nifikishe hiyo message kwa watu 100 walikuwa, watu 5 walikuwa waisikie. Hata Rayvanny kama kweli alisikia, ajikaze basi atembelee tena Goma, angalie wakimbizi, sababu hata kwenye wakimbizi hata Watanzania wanaweza kuwa wako, hautajua. Yeah.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.